Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya bwana ya video ambazo Noel ameweza kuziposti za DIAMOND Platnumz akiwa na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan wakiwa huko South Africa, ambako nimewambia kwamba DIAMOND Platnumz bado yuko kule South Africa. ZUCHU aliweza kurudi peke yake. ZUCHU yeye tayari kasharudi Tanzania, lakini DIAMOND Platnumz bado yuko kule South Africa. So watu wanaanza kama kushtuka kuona kwamba DIAMOND Platnumz amebakije tena peke yake South Africa. Kwa nini ZUCHU asingemsubiria? Lakini kuna majukumu ya hapa na pale ambayo anatakiwa ayafanye. ZUCHU ana mitikasi zake, DIAMOND Platnumz pia ana mitikasi zake. So inawezekana ZUCHU akaona kukaa tu South Africa wakati mitikasi zake zinafeli inakuwa ni uongo, so akaamua kurudi. So hapa watu wanasema kwamba bibie karudi Bongo mwenyewe, alafu bwana yuko zake bado South Africa na familia yake, akacheka. Kwamba bwana hata kipindi kile pia ambapo tunaona DIAMOND Platnumz ni walikuwa wanatoka out, DIAMOND na familia yake, yani ZARI na watoto Tiffah pamoja na Nillan, watu walianza kumsema sana ZUCHU kwamba ZUCHU ametupwa, haonekani kwenye kutoka out kuambatana na familia. Unaona bwana kwamba bwana ZUCHU hafai kuambatana na familia kwenye kutoka out, wanatoka kama familia. So watu wakaanza kusema kwamba ile kauli ya Mange Kimambi kwamba ZUCHU pamoja na Shakibu watakuja walie, basi inaenda inatokea mdogo mdogo. Sasa kama hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo mbona kama ni ya muda jamani. Huyu akaja akasema hapana, hii ni ya leo mzee. Huyu akaja akasema sio ya muda, ila haimaanishi kuwa bado yupo huko. Huyu akaja akasema kwamba kudate na single father nawe unatakiwa uwe na moyo sana. Unaona bwana kwamba kudate na single father unatakiwa uwe na moyo, uwe na moyo, uwe na moyo sana. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, kwa nini nyie watu waga mnamfikiria tu mabaya kuhusiana na ZUCHU? Kwa nini waga mfikirii kwamba DIAMOND Platnumz yuko kule na hakuna chochote kitatokea? Kwa nini kila siku ZUCHU mnamtengenezea mazingira ya kuonekana anaumizwa katika mapenzi na DIAMOND Platnumz? Naona bwana, so huyu hapa anasema kwamba kwa nini Watanzania wako hivyo jamani? Kwa nini hawatengenezi mazingira ya kuonekana ZUCHU yuko nomo, yuko safi na lile penzi yeye pamoja na DIAMOND Platnumz? Kwa nini wanatengeneza mazingira ya kuonekana ZUCHU anaumia kwenye lile penzi? Au akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Simba bingwa mwaka huu. Akaja akasema kwa hiyo kama ana majukumu mengine ulitaka afanyeje huko? Anasema hujaona ratiba ya show zake. Alafu kingine hii klipu haisikutishe. Anasema huyo ni baba yuko na watoto wake, haimaanishi kwamba atamsaliti ZUCHU. Naona bwana. So yeah, of course huyu hapa ameongea kama nilivyoongea mimi kwamba bwana ZUCHU inawezekana amerudi Tanzania kwa sababu ya majukumu mengine ya kifamilia, ya kimuziki pia. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii clip mbona kama ni ya zamani sana ya mwaka 2018. Jamani. Yaani watu hawaangalii hata msuko wa DIAMOND Platnumz bwana. Lakini hasa 2018 Tiffah alikuwaje na nini alikuwaje? Wale walikuwa wadogo sana. Yakaja akasema kwamba familia kwanza then Hawara next. Yakaja akasema kwamba wewe unaona ni ya zamani, nywele sasa hii, nywele mbona ni ya sasa hivi. Yakaja akasema uliona wapi komwe likafika kabla ya miguu? Uliona wapi komwe likafika kabla ya miguu? Yakaja sijui ana maana gani jamani. Kusema kwamba tuliona wapi komwe likafika kabla ya miguu. Komwe ni nini? Alono. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sasa si anamwamini mchizi, hakuna noma hapo. Kwamba bwana ZUCHU anamwamini bwana wake DIAMOND Platnumz, so hakuna noma. Na of course katika mapenzi ni kuaminiana. Usipomwamini mwanaume wako inakuwa ni kasheshe, inakuwa ni kazi. Mtaishi vipi sasa? Bila kuaminiana mtakaa vipi? Inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana. Yakaja akasema pia kwamba da tembea yao sasa du jamani.
Kwamba bwana tembea Diamond Platnumz na Tiffah ni hatari, lakini pia Nillan.
Huh? Diamond. Yeah.
Because Papa's name's called
Huh? Diamond. Yeah.
Because Papa's name's called
Huh?
Diamond.
Yeah.
Because Papa's name's called
Huh?
Diamond.
Yeah.
Because Papa's name's called
Huh?
Diamond.
Yeah.
Because Papa's name's called
Huh?
Diamond.
Yeah.
Because Papa's name's called
Huh?
Diamond.
Yeah.
Because Papa's name's called
Huh?
Diamond.
Yeah.
Because Papa's name's called.